Oya, unajua kuna baadhi ya watu wao kila matukio yakitokea wao kwao wanageuza kuwa fursa. Sitataja majina kwenye hii video, lakini tayari nimeshaanza kuona kuna mmoja kashaanza petition zake, petition si mnaita. Serikali imelivaa swala la watu waliopata ajali kuanzia majeruhi, wanawapelekea oxygen, wanawapelekea sijui nini, kila kitu huko mpaka carbohydrate. Sijui ndio mnajua wenyewe wasomi, mnajua wenyewe, sina muda wa kujua hivyo. Sasa najiulizeje, watu wakichukuliwa pale wanapelekwa Muhimbili, Amana, kote ni issue ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliofariki serikali bado kuna mwili mmoja, dada mmoja sijui nimeona leo serikali haijautoa, maana yake swala hilo limelibeba. Wewe unapochangisha hizi hela kwenye namba yako binafsi, bahati mbaya wanaokuchangia wanaguswa na yule maumivu, wakiamini wanaomchangia hiyo hela itafika. Hiyo hela itafika. Yaani kama itafika kwenye milioni 50 inafika milioni 30. Yaani hapo kuna fursa ndani ya fursa. Watanzania, watu wamefukiwa, watu wapo chini mpaka sasa hivi. Hebu ili swala liachiwe serikali na vikosi vyake vifanye kazi. Habari za hatujaomba michango, unataka kuwapa mitaji? Yaani nguo zao zilizofukiwa ni kwamba hiyo unaochangisha unataka kuwapa mitaji? Eh bana, acheni wizi. Acheni wizi. Misho Kariakoo nimeivaa kweli toka jana usiku. Sasa naona kuna wajinga wajinga wanakuja huko na kupiga hela. Rambi rambi wamekuomba misibani siku tutapaona, tutaenda wenyewe. Unasema oh, sio Voda wamevaa Voda, pigeni block hiyo namba. Namba inatumika kufanya utakatishaji pesa tu, wizi tunaendelea. Serikali ni swala dogo, imebeba misiba, imebeba majeruhi, kila kitu. Wewe unachangisha si upigaji, kuna upigaji kwenye hii issue ya matatizo. Watu wengi wamkeni. Kuna watu ni magenius sana wa kupiga hela kwenye matatizo. Bwana, yote nataka kujibu jibu bado naruka naye. Huu ni wizi, kuna wizi umeshaanza kuendelea. Nitaendelea ujue. Nasubiri neno ukiliangana endelea. Na mamake.